Na hali kwenye midomo yao walisema sitofanikiwa. Mungu, wajibu wewe hayo maswali yao, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya.
Wajibu wewe, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
Mungu
Jibu wewe,
wajibu, mimi
jibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
wajibu hao watesi wangu,
Wajibu wewe, wajibu wewe Mungu, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
hao adui zangu, wajibu wanaonisema kwa mabaya, wanaoniwazia mabaya, wajibu
Wajibu wewe, wajibu wewe, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya. Wajibu wewe, wajibu wewe Mungu, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
wanaofanya vita na mimi, Mungu wangu, wajibu,
Wajibu wewe.
wajibu wenyewe, mimi na nyamaza kimya. Siwezi kumjibu kila mtu anayenisema kwa mabaya, siwezi kumjibu kila mtu anayenizushia uongo. Tazama, wanaulizana wao kwa wao, wanaulizana imekuwaje amefunga ndoa, mbona hata uzuri hana, amepataje mume? Wanaulizana ni kwa nini amejenga nyumba, mbona tunajua ukoo wao ni ukoo wa kimasikini, imekuwaje amepata kazi, imekuwaje? Kwa nini amefaulu masomo? Tulijua atafeli. Wanaulizana imekuwaje ameponywa, na wao walijua nitakufa, sasa wanashangaa. Mungu wangu, wajibu wewe hayo maswali yao, wajibu wewe.
Wajibu wewe, hali yao, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
Oh, Mungu wangu,
Wajibu wewe Mungu, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
wajibu kuhusu maisha yangu, kazi yangu,
Wajibu wewe, wajibu wewe Mungu, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya. Wajibu wewe, wajibu wewe Mungu, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
kuhusu biashara ninayofanya, wajibu
Wajibu wewe, wajibu wewe Mungu, wajibu wewe, mimi nanyamaza kimya.
kuhusu nyumba yangu, maisha yangu, sina majibu. Wajibu.
Wajibu wewe. Yesu Bwana asifiwe. Wapendwa, ni nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo nyinyi wote. So leo tutashiriki neno la Mungu kama mkate wetu wa kila siku. Hatuna haja tuhepe na hatutalihepa hili neno la Mungu. Unaona, lazima tumtumikie Mungu wetu, Baba yetu aliye mbinguni, na lazima tulibebe hili jina lake. Wenyewe anasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. So ni wakati mwafaka ambao tunashiriki neno la Mungu, na neno lazima litasimama. Na mwimbaji mmoja akasema, neno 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 litasimama, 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 neno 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 litasimama. Ina kaimba mahali ya ulimwengu yapita, lakini neno litasimama, neno neno litasimama, neno neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. No litita, oh, maisha yote yatapita, munayoona yatapita, lakini neno litasimama, neno neno litasimama. So ukiwa mwerevu na ukiwa mwenye hekima, ni vizuri kufuata kitu kitakachosimama, usifate yanayopita. Na ni vizuri tutafute ufalme huu wa Bwana, na haya yote mtazidishiwa.
Shida yetu tunatafuta vitu hazina umuhimu kwa maisha yetu. So leo tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia 43 hadi 50. Nasema hivi: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Na Nathanieli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini utaona mambo makubwa kuliko haya. Yesu Bwana asifiwe. So ili neno la Mungu tutakusudia mambo kadhaa ama vipengele kadhaa. Hapa tunaona siku ya tutajifunza, hatutalihubiri neno wakati huu ni wa kujifunza. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Siku ya pili Yesu alikuwa Galilaya, naye akataka kuondoka. Alipotaka kuondoka, alimuona nani? Alimuona Filipo. Sema Filipo. Filipo. So alipotaka kuondoka alimuona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Yesu akaambia Filipo fanya nini? Akaweze kumfuata. Naomba unifuate vizuri sana. Filipo akaweza kumfuata, akamwambia nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida. Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, lakini huo wakati alikuwa Galilaya, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Walikuwa wanatoka pamoja walikuwa wanatoka mji mmoja na Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli. So Filipo alipomwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati. Kabla hajamfuata Yesu, Filipo alimwona Nathanieli. Akamwambia Nathanieli, nimemwona aliyeandikwa kwa Torati ya Musa. Ha? Amemwona Yesu ama amemwona nabii, amemwona mwana wa Mungu. Ha? Na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. So amemwona Yesu, na huyu mtu alikuwa amenenwa na manabii wengi sana, na mtu atakuja na atatokelezea Nazareti na atakuwa mwana wa Mungu. Lakini hapa anatokelezea kwa nyumba ya Yusufu, ili hali ni mwana wa Mungu. 46. Nathanieli akamwambia. So alipoambiwa hivyo Nathanieli akamwambia Filipo, laweza neno jema kutoka Nazareti? So Nathanieli aliweza kushuku ama aliweza kudoubt, kushuku.
yanayonenwa ama yale ambayo anaambiwa na Filipo sio ya kweli. Kwa sababu kule Nazareti haukuwa mji ambao ungalitoa mtu wa maana. Ndio maana Nathanieli anamwambia Filipo, huko Nazareti laweza kutoka jambo jema. Unajua kuna sehemu ama kuna vitu kwa maisha yetu ama kuna mahali ambako watu washaweka X ama washa cancel hapo mahali, apata kutokelezea mtu mashupavu ama apata kutokelezea mtu wa maana. Wakati ambapo miji zingine zinatoa watu wa maana ama zinatoa vitu za maana, kuna miji zinakaa kujifunga, zinakaa ngumu ngumu. Ndio maana hata watu wakati mwingi hawana haja na hizo miji. Hata jambo lolote linapotokelezea, miji kama hizo huwa zinaachwa. Ndio maana Nathanieli anaambia Filipo, huko Nazareti penye unasema na unayoyasema ni mambo makubwa. So hakuna venye Nazareti kunaweza kutokelezea kitu kama hicho. Manabii wote ama hii Torati ya Musa venye iliandikwa, watu walikuwa wanaiheshimu sana. Lakini angalia Filipo anamwambia mtu wa maana ametokelezea Nazareti. So hiyo kwa Nathanieli haikuwa rahisi. Ndio maana akaambia Filipo haliwezekani kamwe. Tusikie tuende mbele. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Uzuri wa Filipo naye alikuwa amejazwa na Mungu ama uwepo wa Mungu. Unaona, yeye hakumhubiria ama yeye hawakuongea mambo mengi kuhusu hilo ama kuhusu swali ambalo linaloulizwa na Nathanieli. Yeye Filipo alimwambia njoo uone. Filipo hakuwa na maneno mengi. Unajua kwa hii kazi ya Mungu unahitaji tu kuwa mtu wa maneno kidogo, lakini muujiza ama matendo yakawe makubwa. Napendezwa ama nafurahishwa sana venye Filipo alimjibu Nathanieli, njoo uone. So mara mingi ama wakati mwingi tunang'ang'ana na watu wakati tumeokoka, tunawaambia sijui kwa Mungu kuna nini nini. Hapana, we endea mwenzako umwambie akufuate. Atakapokuwa na pingamizi, wewe mwambia njoo uone nayo yapitia ama makubwa yale ambayo Mungu amenitendea. Unaona? So Filipo aliweza kumwambia tu njoo uone. Ndio maana mara mingi, ndio maana nimeanza na huo wimbo. Kuna maswali ambayo watu wanajiuliza mara mingi. Imefanyikaje na imekuwaje na inaweza tendeka? So maswali kama hayo nimekuja kukuomba Mkristo mwenzangu, elekeza Wakristo wenzako, uambie tu, ambie tu Mungu akaweze kuwajibu maswali ambayo yanayowasumbua. Wewe huwezi ukajibu maswali yote, lakini achia Yesu akakujibizie maswali yote yale ambayo wanajiuliza. Kama venye Nathaniel anauliza Filipo, je, laweza tokelezea jambo jema kule Nazareti? So Filipo alimwambia ama alimjibu, wewe njoo uone. Aone wakati ako karibu na Yesu, ashuhudie yule Yesu. Na Filipo angemjibu, ilibidi Nathanieli aelekezwe hadi kwa Yesu ili akapate lile jibu lililokuwa linamsumbua. Je, laweza tokelezea jambo jema kule Nazareti? So elekeza watu wako, elekeza maadui zako, elekeza marafiki zako kwa Yesu.
na wakaweze kupata jibu mwafaka ya maswali yao. Using'ang'ane na vitu mingi, using'ang'ane na vitu zikusumbue bure. Elekeza watu wako kwa Yesu, kwa sababu angalia tunapo hapa Filipo alimwambia tu njoo uone, awaambie tu wakuje waone. Ni kama hawana muda pia wao waachilie. Sababu utang'ang'ana na vitu zenye hazijakuwa tayari, na wewe uko tayari kusukumana na hili gurudumu la Yesu Kristo. So kama atakuwa tayari akuje na ashuhudie na akaweze kujibiwa yale maswali ambayo yanayomsumbua kila saa, kila wakati. Basi Yesu akamuona Nathanieli. Yesu alimuona Nathanieli mwenye swali la je, laweza tokelezea jambo jema kule Nazareti? Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake. Nathanieli aliweza kwenda kwa Yesu vile alivyoambiwa na Filipo, njoo uone. Pia yeye ajionee tu, ndio hilo swali lisimsumbue sana. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake. Tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. So Nathanieli alipoelekea kwa Yesu, Yesu akaanza kumsifia. Huyo ni Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Yaani kwa ufupi, Yesu alitabiria Nathanieli na alimtabiria ukweli. Sababu alikuwa Mwisraeli na hakuwa ameambiwa na mtu yeyote, na akamwambia huyo ni Mwisraeli kweli kweli na hamna hila ndani mwake. Unaona? Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Nathanieli ni mtu tu wa maswali. Kuna watu ambao kwa maisha yetu wametuzunguka ama tunaishi nao, wamejawa na maswali. Wako kwa Mungu, angalia amefika kwa Yesu, lakini maswali sasa tena anauliza swali lingine la pili. Umepataje kunitambua? So hawa watu kama hawa wanahitaji tu Yesu mwenyewe kujibu, kwa sababu utakapowajibu hawatakuelewa. Kitu cha maana waelekeze kwa huyu Yesu mwenyewe ili wakakuwe na maswali, majibu mafaka ya maswali yao. Umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. So Yesu anamwambia hata kabla Filipo hajamuita, Yesu alikuwa amemuona tayari, ameanza kutabiriwa, na ule utabiri ulikuwa ama ule unabii ulikuwa wa kweli kweli kabisa. So using'ang'ane na waganga ama using'ang'ane na madawa kwa hii huduma ya Mungu unataka kutabiria watu. Elekeza ama pea watu wako ama Wakristo kama mchungaji, waelekeze kwa huyu Yesu ama msalaba wa Yesu ili wakaweze kujibiwa maswali yote. Angalia hapa Yesu anamjibu Nathanieli kabla hajaitwa, Yesu alikuwa amemuona chini ya mti. So hata kwa hiyo dhambi yako, kwa hiyo maisha yako unayopitia, kwa ile hali yako ambayo unapitia, Yesu amekuona. Yesu anataka kukutumikia. Yesu anataka kukuokoa. Unahitaji tu kitu kidogo kwa maisha. Unahitaji mchungaji ama mtumishi wa Mungu akuambia njoo uone. So unabii mwafaka ama mzuri lazima uende kwa Yesu mwenyewe na akaweze kutabiria. Achana na mambo ya wanadamu. Unaona? Hapa ndo maana tunapata unabii unatirika kwa Nathanieli pole pole. Unaona? Na Nathanieli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. So shida zako zinazokusumbua, Maisha yako yanayokusumbua ama masomo yako yanayokusumbua, unahitaji tu kumrudia Mungu, kwa sababu tayari Mungu ameona umaskini wako. Tayari Mungu ameona magonjwa yako. Tayari Mungu ameona mauti zako. Tayari Mungu ameona ugumu wa maisha yako. Ni wewe tu kuchukua tu jukumu na kumfuata huyu Yesu, ha? Ili ukaweze kukombolewa. Usikae tu chini uking'ang'ana maisha yako. Enda utabiriwe, enda usaidiwe na Mungu ataweza, kwa sababu tayari ashakujua, ashajua hiyo hali yako. Haustahili hata kumwambia. Unachohitaji ni kufuata tu huyu Yesu ama kuendea hii njia ya msalaba, na utaweza kufanya nini? Utaweza kusaidika. Yesu akajibu. Sasa hapo sasa Nathanieli akaamini kumbe anayeongea na yeye ni mwana wa Mungu. Sasa yeye mwenyewe anasema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Hata kama ile swali lake lilikuwa linamsumbua, lakini ameanza kushuhudia kweli Nazareti kunaweza tokelezea mtu. Inamaanisha kule Nazareti ulikuwa mji ambao umedharauliwa na Waisraeli. Palikuwa mahali penye pamedharauliwa, watu hawaku expect mtu kama huyu mwana wa Mungu kutokelezea Nazareti. So nimekuja kukuambia kwa ile hali yako inayokusumbua, Uwe umasikini, iwe mauti, iwe talaka, yawe mapepo, Hayo yote Mungu ameyaona. Unahitaji tu kumrudia. Wanaojua wewe ni maskini, wewe kwako lazima ni, yani habari tu wanayoweza tu kusikia mtu amekufa, wakuja kusaidia kuzika. Yani habari wanataka tu kusikia kwako umeshindwa, waje wafanye harambee, waje wakusaidie. Mwaka huu nimekuja kukuambia usiogope kukimbilia hii njia ya msalaba. Ni njia tu ya kipekee ambayo itakayo kukuokoa. Yaani kwako hakuna kitu ambacho watu watakachokisikia kizuri kwako, ni maisha tu magumu ya vilio. Masikini hana raha na furaha. Kila saa kila wakati hana chakula cha jioni saa 7 nini, kulia tu. Masikini akiwa na mgonjwa hana hela za kumpeleka mgonjwa hospitalini. Masikini kila saa ni vilio. Yaani kwako hata kelele ikisikika tu kwako ikiwa ni magharibi na kelele nasikia mashariki, watasema tu ni kwako, unaona? Tayari ashapoteza, twende tumsaidie kuzika, unaona? Yaani vilio tu vyote wanajua tu ni kwako. So nimekuja kukuambia jioni ya leo, ama kwa maisha yako, hiyo hali ambayo inayokusumbua tayari Mungu ashaiona, ambayo imekuweka chini, ambayo watu wanajua tu ni wewe tu. Ni wakati ambao unastahili kumkimbilia huyu Yesu, mwana wa Mungu. Tayari anakujua. Kinachotusumbua kwa maisha ni kufuata tu huyu Yesu. Hakuna kitu kingine. Yaani ni misingi, minyororo ambayo inatusumbua tu kumfuata Yesu. Yaani ni kuamua tu. Watu wameogopa tu njia ya msalaba. Lakini hili njia ya msalaba ni ya muhimu na ni ya maana sana. Na ni njia ambayo inayoweza kupea mwangaza mkubwa. So acha tuone 50. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini utaona mambo makubwa kuliko haya. So Yesu mwenyewe ndiye anajidhihirisha kwa Nazareti. Waamini sasa waweza kuona mambo makubwa kutoka mji wa Nazareti.
So wewe ambayo hiyo hali yako inakusumbua, unaamini ule umasikini ambao unakusumbua, waamini Mungu ama Yesu anaweza kubadilishia umasikini ukawa kuwa tajiri. Sasa hapa ni imani yako na Yesu Kristo. Hapa ni imani yako na njia ya msalaba. Hapa ni imani yako kwa huyu Mungu wetu aliye mbinguni. So ni kuaminia tu huu maskini wako unaweza geuzwa ukakuwa utajiri. Huo maskini wako pia ukakuwa tajiri, watu wakaweza kukimbilia kwa msaada. Nimekuja kuuliza leo, nimekuja kuuliza, unaamini huo maskini wako unaweza kuwa tajiri na ukakuwa msaada kwa watu wengine, ukaanza kuona ukubwa ama ukaanza kuona mambo makubwa ya manufaa na ya furaha na ya raha kwa maisha yako, Mungu akakupotelezea umaskini wako? So ni wakati tu wa kuamua tu na kuamini. Wapendwa, tumrudie huyu Mungu kwa ile hali yetu ambayo imetuweka chini. Waamini ama mnaamini Mungu anaweza kutendea mambo makubwa. Hiyo hali ambayo imekuwa kama mbegu ya dalali ikakuwa mti, kwa sababu ufalme wa mbinguni unafananishwa na mbegu ya dalali, na mbegu ya dalali ni mbegu ndogo sana kwa mbegu zote za mboga, yaani kadogo sana, lakini kanapopandwa hakuna mwenye huwa anatamania ama anatazamia hiyo mbegu itaweza kumchomoza na ikamea na ikakuwa mti na ndege wa angani wakaweka hapo vyote, ama ikakuwa makazi ya, unaona. Kwa maisha yako, yale maisha unayoona huwezi ukasaidia mtu, na umekuja kuambia utakapoamini na umfuate huyu Yesu, kwako kunaenda kuwa na makazi. Watu wataanza kukimbilia, watu wataanza kukutafuta kila saa, kila wakati, iwapo tu utaondoa uoga na uweke imani na uamini, mambo makubwa yataanza kufanyikia. Hii topic ilikuwa ya maswali, ndio maana nikaanza na huo wimbo waamini. Ndio swali lako ambalo linakusumbua umrudie Mungu na akaweze kujibu. Ndio maana mwimbaji akasema wajibu wewe, kwa sababu nitakapo wajibu hawatanielewa na hawataamini. So nimekuja kuambia, je, kwa sababu Yesu anauliza Nathanieli, nilikuona chini ya mtini, waamini? Ilibidi aamini. So baada ya kuamini ndio anaambiwa utaona mambo makubwa kuliko haya. So hiyo Israeli yako, angalia Nazareti inazalisha mwana wa Mungu ambayo yenye watu kwa sababu Nathanieli ni mfano tu wa watu, ana represent watu wengi tu wenye walikuwa wamedharau Nazareti. So nimekuja kuambia wale ambao watu ambao wamewekwa kwa msingi wa mauti, wamefungwa kwa madhabahu ya mauti, kila mwaka kila mwezi ni kuzika. Nimekuja kuambia hawa watu, je, waamini haya mauti yako yanaweza ondoka? Shida yetu tunaogopa, lakini tutakapoondoa uoga, mauti itaenda tu kabisa. Nimekuja kutangazia penye shetani amepanda hiyo mbegu ya mauti. Je, waamini mbegu Yesu huyu anaweza kupanda mbegu ya uhai tena kwa maisha yako? Tena wewe ukaanza ukakuwa mtumishi wa Mungu, watu wakaanza kukimbilia, ukaanza kuwaombea, wakaanza kupata uhai. Wewe mwenye ulikuwa unakaa kwa makaburi, wewe mwenye ulikuwa unakaa kwa matanga, yaani ukipata matanga ni mfululizo, watu wanakujua, hata simu yako inajulikana. Ukipigia mtu anajua tu yaani unapopigia mtu simu anajua tu nani amekufa huko nyumbani, tena nani mwenye amekufa. Unaona, leo ama kuanzia leo nimekuja kukuambia ni wakati ambao sasa Mungu anabadilisha hiyo hali yako ya mauti. Sasa wewe utaanza kuhubiri uhai, watu wataanza kutafuta kwa ajili ya uhai, watu wataanza kuanza maombi kwako ili ukaweze kuwaombea.
Kwa sababu ya ile mbegu yenye Yesu atakuwa amepanda ndani yako, itakuwa imezaa mbegu ya uhai tena. So ni hali tu ya kuamini maishani mwetu kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. So nimekuja tu kutangazia wale ambao wako chini sana kwa hali ya mauti. Umekaa kwa makaburi, ama kwa ukoo ambao unazalisha makaburi, unazalisha mauti. Kumaanisha shetani amepanda madhabahu ya mauti inayonena maishani mwenu kama ukoo. Nimekuja kuwatangazia, je, waamini? Mungu anaweza kufanya mambo makubwa, akang'oa ile mbegu ya mauti, akapanda mbegu ya uhai na kutangazia kwako mambo makubwa usio yenye huko unatazamia ya kupata, lakini hayo mambo yakaweze kupata. Tukisoma Yeremia 1:10, Bwana Mungu ametuweka kwa ufalme ama kwa haya mataifa ili tukaweze kung'oa, kuangusha, kubomoa na kuangamiza, ili tujenge, ili tuweze kujenga na kupanda. Unaona? So tumepewa hiyo roho ya kuangamiza, kubomoa na kuangamiza kwa ufalme na haya mataifa, ili tukaweze kujenga na kupanda hili neno la Mungu. So leo nimekuja kutangazia jioni ya leo, ama kwa ile hali ambayo ulioko leo, tunaangamiza hizo mbegu zote za makaburi, za madhabahu ya mauti na umasikini, na tunapanda mbegu, tunaangamiza mbegu zote za shetani hizo za mauti, za umasikini, na kujenga na kupanda neno la Mungu itakalopumua uhai ndani mwako, kwa sababu neno la Mungu tunaambiwa ni pumzi ya maisha yetu. Hakuna siku yenye neno la Mungu litaongea umauti, litaongea umasikini, kwa sababu ni Yesu Kristo ambaye amekuja kujifanya kama maskini, kusulubishwa ili tukaanze kufurahia utajiri wetu kama Wakristo, tukafurahia uhai wetu kama Wakristo. Na tunaambiwa kwa hili neno la Mungu, agano, Mungu ameweka agano na mwanadamu miaka 70 kuendelea. Na iwapo utakutana na mauti ambayo iko chini ya miaka 70, huyo ni shetani. Hayo ni mauti ya shetani, ya kimapepo. Mtu asije akakwambia Mungu amekuja kukuchukua mtu. Pana, wewe hujafikia miaka za kufa. So ni wakati kama Wakristo tuanze kuaminia kama Nathanieli. Lakini utaamini iwapo kama uko mbali na Yesu? Hapana, hamna. Lazima umkaribie. Nathanieli aliweza kuamini Yesu wa mwana wa Daudi, mwana wa Yusufu ametoka Nazareti, aliyetabiriwa kwa Torati ya Musa ama manabii, aliyekuwa na nenwa, ametoka Nazareti, wakati ambao amemkaribia Yesu. So huwezi ukaamini kama haujamkaribia Yesu. So wenzangu wa Kristo, wenzangu, marafiki wenzangu, wafanyikazi wenzangu, tumkaribie huyu Yesu. Njoo tuone mambo makubwa yenye Yesu huyo anahitaji, anataka kutufanyia. Mambo makubwa haitafanyika kwa maisha yako iwapo utakuwa mbali na huyu Yesu. Hamna. Ndio maana Yesu anaambia Nathanieli, na utaona mambo makubwa kupita haya. Unajua yeye anaamini tu mwana wa Mungu amezaliwa Nazareti, lakini hapana. Ataona mambo makubwa kupita kuwa mwana wa Yusufu ama wa Mungu. Sababu Mungu Yesu amezaliwa Nazareti na kukomboa Israeli yote, sio Nazareti tu sasa peke yake. Kwa kile kijiji kidogo ametoka mkombozi kwenda kukomboa dunia yote. Kwa ule uzao wako ambao unaona hakuna msomi atatoka ama hakuna baraka ya Mungu itatoka, nimekuja kutangazia jioni ya leo, lazima mambo makubwa yaanze kufanyika kwako, na usiogope. Unachokihitaji ni kumsongea Yesu Kristo na uamini, na hayo yote maswali yako utajibiwa ukiwa karibu na huyu Yesu Kristo. Amina.